Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, ni matumaini yangu mzima na buheri wa afya. Karibu tena na hii ni Spoti Leo. Kubwa kwa leo ni taarifa ambayo inahusiana na usajili. Taarifa hii ikieleza ya kwamba Yanga yafungukia usajili wa majembe haya mawili. Basi niweze tuweze kubaki na mimi kupitia hapa ndani ya Spoti Leo, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya alama cha kengele ili wa kwanza kupata zile stori zetu motomoto ambazo tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Uongozi wa Yanga umeweka wazi kuwa mpango wa kuboresha kikosi chao kuelekea dirisha dogo ambalo linatarajiwa kufunguliwa Disemba 15 upo mikononi mwa kocha mkuu. Hapa namzungumzia Cedric Kaze ambaye ana kazi ya kuandika ripoti. Habari zimekuwa zikieleza kuwa Yanga chini ya Cedric Kaze inahitaji kuboresha sekta ya ushambuliaji ambayo imekuwa inasumbuliwa na ubutu wa kufunga mabao pamoja na kiungo mshambuliaji atakayekuwa na kazi ya kutengeneza mipango kwa wafungaji kama ilivyokuwa zama za Ibrahim Ajibu ambaye aliweza kutimukia kunako klabu ya Simba Sport Club. Majina ambayo yanatajwa kuibuka ndani ya kikosi hicho ni pamoja na star wa timu ya taifa Tanzania Adamu Adam ambaye ni mshambuliaji, yupo Gerald Mdamu wa Biashara United ambaye ni kiungo mshambuliaji. Adamu amekuwa kwenye ubora wake msimu 2020 2021 ambapo ameweza kufunga jumla ya mabao 6 na kutoa pasi moja bao ndani ya klabu ya JKT Tanzania, huku Mdamu wa Biashara United dili lake likikwama msimu uliopita alipokuwa akicheza ndani ya Mwadui FC. Akizungumza na moja ya chombo cha habari hapa nchini, makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalebela amesema kuwa mpango wa kuboresha kikosi upo kuelekea dirisha dogo, lakini unasubiri ripoti kutoka kwa mwalimu Cedric Kaze. Nikimnukuu alisema kwamba kuna majina ambayo yanatajwa ikiwa ni pamoja na Adam pamoja na Mdamu. Hawa wote ni wachezaji, ndio maana wanapewa nafasi kwenye timu zao, lakini ili mchakato huo ukamilike ni lazima tufuate ripoti ya kocha inasema nini, hivyo ni jambo la kusubiri. Aliweza kufunguka hivyo makamu mwenyekiti wa klabu hiyo ya Young Africans Mwakalebela akisema kwamba wao wanasubiri ripoti kutoka kwa mwalimu Cedric Kaze, ambapo kocha huyo yeye kwa mpango wake uliopo ni kuweza kusajili mshambuliaji pamoja na kiungo mshambuliaji ndani ya timu hiyo. Wakati huo huo, Juma Mwambusi, kocha msaidizi wa Yanga, amesema kuwa tatizo la washambuliaji ndani ya kikosi chake kwa sasa wanalifanyia kazi ili kuongeza uimara katika kikosi hicho. Yanga ikiwa imeweza kucheza michezo 11, safu ya ushambuliaji imeweza kufunga jumla ya mabao 13 huku safu ya ulinzi ikiwa imeweza kuruhusu mabao 4 hadi sasa. Novemba 25 ina kibarua kizito cha kumenyana na Azam FC iliyoko nafasi ya kwanza na pointi 25 ikiwa kwenye nafasi hiyo kwa tofauti ya mabao ya kufunga, ambapo vinara hao wa ligi wameweza kufunga mabao 18 na kuweza kufungwa mabao 5 pekee hadi sasa. Mwambusi amesema kwamba swala la kutofunga mabao hilo lipo na tutalifanyia kazi. Imani yetu ni kwamba tutaanza kupata matokeo kwenye mechi zetu zijazo, kwa kuwa wachezaji wanafuata maelekezo na kila mmoja anatambua majukumu yake. Kinara wa utupiaji ni Michael Sarpong mwenye mabao 3, anafuatiliwa na Carlos Carlinhos ambaye ni kiungo mwenye mabao 2, sawa na beki Lamine Moro ambaye naye pia ana mabao 2 ndani ya kikosi hicho cha Young Africans. Sasa ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa iliyotoka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia komenti yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Kumbuka unaweza kushare stories zetu kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki.